Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu watukufu Islam, namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu watukufu Islam, unatakiwa moyo wako wewe mwenyewe ujiangalie unapopata tatizo. Je, tatizo unalolipata moyo wako unalichukuliaje? Je, ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au ni neema au ni baraka kutoka kwa Mola wako? Moyo wako ndiyo hakimu wa yale ambayo unayokumbana nayo au unayoyapata. Kuna watu wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia mali, amewajalia kipato, amewajalia watoto, amewajalia mali za aina tofauti, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hakika hizi mali na watoto ni mapambo tu kwenye dunia hii. Je, mali na watoto unaopewa wewe unajiona kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kitu, amekupa kitu uweze kujifaharisha, au amekupa mali, mashamba, magari na mali nyingine, unajifaharisha kutokana na zile mali zako, lakini unajisahau kuwa hizi mali Allah Subhanahu alizokupa kuwa ni mtihani kwako. Ikiwa mali hizi, ikiwa vitu hivi Allah atakavyokupa na ukavipokea ukavitumia kinyume na vile Allah anavyohitaji, basi tambua ndugu yangu kuwa hiyo kwako ni adhabu. Lakini ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa maradhi, amekupa mitihani mbalimbali ya maisha yako kwa magumu, hajakupa kizazi, umeondokewa na wapendwa wako, umeondokewa na watu wa karibu wako, ukastahimili, ukawa na subra, ukawa mvumilivu, na ile mitihani iliyokupata ikawa ni sababu wewe ya kurudi kwa Mola wako, ikawa ni sababu ya kuswali, ikawa ni sababu ya kutoa sadaka, ikawa ni sababu wewe ya kukuhimiza kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi tambua hiyo kwako haikuwa mitihani, bali ilikuwa ni baraka kutoka kwa Mola wako, ilikuwa ni neema kutoka kwa Mola wako. Watu wanachukulia tofauti raha za dunia, wanazichukulia kuwa ni baraka kwao, na mitihani wanaopewa na Mwenyezi Mungu wanaichukulia kuwa ni mitihani na adhabu. Isipokuwa kinyume chake ni kwamba hivi tunavyopewa na Mwenyezi Mungu, mali tulizopewa na kila kitu, afya na kila kitu, hii kwetu ni mitihani, ima inaweza ikatuingiza kwenye adhabu. Lakini hii mitihani ambayo Allah anatutahini nayo hapa duniani inaweza ikawa ni baraka kwetu kwa vile ambavyo sisi tutakavyo kuipokea. Tuchukulie mfano mmoja. Umeenda hospitali, una maradhi, afya yako haiko vizuri. Umeenda hospitali, umeonana na daktari, akakupima vipimo mbalimbali kutokana na maradhi yako. Ukakaa kwa muda unamsubiria daktari aje akujibu, labda kwenye vipimo vyake amegundua una tatizo gani. Umekaa kwa muda, daktari anakuita, mnaongea, akakwambia kwa mfano, kutokana na vipimo vyako na result zake inaonyesha kuwa maradhi yako uliokuwepo nayo hutochukua miezi 6 unaweza ukafariki. Hutochukua miezi 6 unaweza ukaondoka duniani. Kwa hiyo moyo wako sasa hapa, namna kulipokea lile kwamba daktari, huenda kwako ikawa ni adhabu na vile vile huenda kwako ikawa ni neema. Vipi itakuwa ni adhabu? Inaweza ikawa ni adhabu ikiwa daktari kashakwambia, ukapata mfadhaiko, ukachanganyikiwa, ukaanza hata kumlaumu Mola wako. Mola wangu, kwa nini mimi? Kwa nini kila siku mimi napata mitihani hii? Kila siku mimi napata maradhi haya? Huo kwako inakuwa ni mtihani na unajikurubisha kwenye ghadhabu za Mola wako. Lakini ukiupokea mtihani ule au maelezo ya daktari, ukayapokea kuwa hili alilonifahamisha daktari, yeye kanipa tu maelezo, lakini mmiliki wa yote haya ni Mola wetu. Daktari kwake ni kuja kuangalia tatizo langu na kashaniambia, kwa hiyo amenielekeza kuwa kutokana na maradhi yangu sitokaa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo inakuwa ni sababu wewe ya kurudi kwa Mola wako na kukuhofisha kuwa muda wowote nitarudi kwa Mola wangu, niweze vipi kujiandaa ili nikakutana na Mola wangu hali ya kuwa moyo wangu umesalimika.
Aliyakuwa nafsi yangu iko radhi, Mwenyezi Mungu ame na mimi nimemridhia. Ndugu zangu, mambo yako mengi na mitihani iko mingi. Muhimu zaidi, tunapopewa mitihani, Allah anapotutahini, tusichukulie mitihani ile ni kama adhabu kwetu, bali mitihani ile iwe ni sababu ya sisi kuturudisha kwa Mola wetu na vile vile kufanya mema, iwe ni sababu ya kuongoka sisi pamoja na jamii zetu. Kwa hapa leo tutafikia hapa insha Allah, tutaendelea siku nyingine na vipindi vingine. Wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.